Amina. You may be seated. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu kwa ajili ya wakati huu. Hakuna wakati herebe, hakuna wakati here. Iserero weni kukala na Bwana moyoni we, hakuna wakati here. Kuna wakati here, hakuna wakati here. Iserero weni kukala na Bwana moyoni we, hakuna wakati. Aya, hakuna wakati here, hakuna wakati here. Iserero weni kukala na Bwana moyoni we, hakuna wakati here. Makofi. Kuna wakati here, hakuna wakati here. Kiserecho weni kukala na Bwana moyoni we, hakuna wakati. Kiserecho weni kukala na Bwana moyoni. Kuna wakati here. Kiserecho weni kukala na Bwana moyoni we, hakuna wakati. Kiserecho weni kukala na Bwana moyoni we, hakuna wakati here. Kiserecho weni kukala na Bwana moyoni we, hakuna wakati. Amina. Kuna kitu umeelewa? Eh? Eh? Kuna kitu umeelewa? Amina. Wimbo mzuri sana na mtamu wenye kukutia moyo. Hakuna muda tena, wimbo anasema hivyo. Kila ambacho kimebaki ni kukaa na Yesu moyoni. Basi. Amina. Bila hivyo basi muda sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Mramba. Niko hapa Beroya chini ya Mchungaji Charles Ongoro na namshukuru Yesu. Amina. Mimi ni baba wa watoto wanne na barikiwa pia na mke mmoja na wajukuu kadhaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnashaka mioyoni mwenu? Ushauri wa leo atawashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Daudi ndiye alimzaa Yesu. Daudi alimzaa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikujulishe kitu ambacho labda hujui. Mimi ni Mgiriama. Yesu pia alikuwa Myahudi, si ndio? Mbali ya Daudi. Sasa tukienenda katika hiyo, sisi ni wanadamu, tumepitia katika hizo mbali, ndio Yesu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukienenda katika hiyo, mimi naitwa Mramba, si ndio? Sasa huyu Anderson Karabu, huyu ni Anderson Karabu, si Anderson Mramba. Karabu babake ni Mramba ambaye ni mimi, si ndio? Amina. Sasa Jackson yule tukienenda katika hiyo, yeye ni Mramba. Sasa yule ni mjukuu wangu. Sasa si wana na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Si ndivyo Anderson? Hawakusikia. Amina. Huwa namna hiyo. Basi niko na dakika kidogo, kwa hiyo wacha tukaweze kubarikiwa katika dakika hizi. Mimi si mnenaji, bali ninatayarisha njia kwa yule ambaye atafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika ushauri wangu ninaenda kuongea kuhusu kurekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tunaishi zama zenye ndaro na changamoto kibao. Bwana Yesu asifiwe. Kama walivyosema wale wahenga kwamba kila kukicha afadhali ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya maisha ndio hiyo inazidi kupanda kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote yakijiri, imani ya mteule ama ya Mkristo inazidi kupata changamoto nyingi na majaribu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo ninasimama katika sehemu hii ya kichwa hiki cha ushauri kwamba kuhusu kurekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kitu kinachorekebishwa huwa ni kitu ambacho kimeonekana kina kasoro. Kweli ama uongo? Unaweza rekebisha kitu ambacho kiko sawa? Amina. Tuseme gari inaweza kuwa mbovu, labda pengine wale madereva wanasikia mlio huu wa gari imeanza kuleta sauti ambayo sio. Amina. Basi sharti iweze kupelekwa mahali ikaangaliwa ili irekebishwe, lakini isiporekebishwa basi kutakuwa na changamoto. Vile vile pia nyumba inaweza kuwa na kasoro zake, labda pengine imejaa nyufa ama labda inavuja. Amina. Isiporekebishwa kwa mapema, basi huweza sababisha maafa ama uharibifu ambao ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba roho zote ni mali yangu, ila ile itendayo dhambi ndio itafanya nini? Sasa sisi wanadamu ambao tumeumbwa na muumba wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ndiye anatumiliki sisi. Amina. Na kuna wakati ambapo huwa lazima tuenende kulingana na vile anataka. Amina, ili tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini kama tumeenda kombo, tumeenda astray, wazungu wanasema tumeenda astray. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hutafuta njia kwamba pawepo na mtu ambaye atasimama kwa ajili ya kurekebisha ili tukaweze kuenenda katika njia ambayo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hii ya kurekebishwa, mwanadamu yule ama mwokovu yule ama mteule yule ama mlokole yule ambaye anajiona kwamba amekamilika, hawezi rekebishwa, basi hapo kuna shida.
Amina.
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 Hapo kuna shida tayari hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni sharti tukae katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukae katika mafundisho na tudumu katika mafundisho kama vile Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkiyazingatia mafundisho yangu, mkikaa katika mafundisho yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kama haupendi mafundisho ya Bwana.
Ndiyo.
Kuna wanafunzi wa Yesu waongo ambao hawataki mafundisho ya lakini Yesu anasema mtakuwa mkiyazingatia mafundisho yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, hiyo kweli itawaweka kuwa ndio ukamilike wewe mteule ama mwokovu wa siku ya leo, mpaka upitie katika hali ya mafundisho ili ukarekebishike.
Bwana huru.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kuangalia njia tatu ambazo zinatumika sana katika kurekebisha huyu mteule ama huyu mwanadamu akaweze kuenenda sawa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kwanza ni kupitia kwa mafundisho, njia ya kushauriwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mimi niko hapa leo ninatumika ili nikaweze kushauri kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu moja wapo ya kurekebisha mahali. Kwanza mimi mwenyewe na pia yule ambaye anasikia sauti hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kunayo sauti ama kunaye mtu ama kunayo nafsi ambayo inaona ya kwamba huu ushauri ama haya mafundisho si yake ama hayafai, basi hapo kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Eh.
Tuko pamoja.
Amina.
Yesu alipozaliwa katika unabii wa Isaya 9 kwamba atakuwa mshauri wa Yesu. Akikaa ndani yako amekuwa mshauri wa Kwa hiyo hata wewe unaweza shauri ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa njia ya kushauriwa, unashauriwa kwa sababu gani? Labda pengine njia ambayo umeonekana nayo haiko sawa, unaambiwa ndugu yangu, acha njia hii, pita na njia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni njia moja ya kushauriwa ama ya kurekebishwa kwa njia ya ushauri kupitia mafundisho ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama kunayo nafsi ambayo haiwezi shauriwa, basi maamuzi ya huyo mtu ama ya hiyo nafsi inaangamia kwenda jehanamu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Njia ya pili, na ashukuriwe Yesu kwa sababu mafundisho haya ni revision ya mambo ambayo yalikuwa yamepita majuma kadha wa kadha. Kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili katika kurekebishwa ni kwa njia ya kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Yako maandiko mengi sana katika Biblia, hata katika Methali inasema ya kwamba njia za mtu huonekana kuwa safi machoni pake mwenyewe. Vitabu vingi sana vimezungumza, ama Daudi ameimba katika zaburi zake njia za mtu. Uko hapa leo ama niko hapa leo, lakini sasa umechagua njia ambayo njia hiyo labda pengine ndugu yako, mama yako, baba yako, ama kiongozi ama mtu yoyote ambaye yuko mbele yako anaona hii njia ina kasoro mbele, anajaribu kukwambia, lakini wamekwamilia kwa hiyo njia, hapo kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo njia unaona iko sawa, lakini kuna mtu ameona kwa mbali kwamba mwisho wake kuna giza. Wewe hutaki kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati fulani nilipokuwa kijana, nilikuwa sehemu moja town. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu.
Amina.
Sasa nikawa nimebanwa na haja ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Hasa katika ile hali nikaona hapa mahali sionekani. Sasa ile katika hali ya kwenda ili kujisaidia, kwa kumeandikwa ilani, usikojoe. Nasema hata sionekani hapa, wacha nifanye mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ile sasa kuamua tu sasa ndio najisaidia, ndio nimefika katikati, manispaa ndio hao wakatoka, sio alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni watu wazuri wanatumia hekima, wasema kijana, wewe hata usiwe na shida, maliza tu alafu tutaongea, tutaelewana. Hivi nasema hivi nimevijua tayari. Nilimaliza. Yaani uhakika kwa nguo huku nikafunga mshipi mbio. Hapo waliona mtu ambaye ana mbio, maana walinifukuza. Sikungojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu gani? Hapo mahali kulikuwa kumeandikwa ilani, warning, usikojoe mahali hapa, ukipatikana utaona cha mtema kuni. Sikungojea cha mtema kuni kinikate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sehemu ya kuonywa katika Biblia ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama huwezi ukasikia haya maonyo, basi ujue kuangamia unaangamia. Wewe ukiona mahali kumeandikwa warning, hata wale wavutaji wa sigara huwa imeandikwa katika ile karatasi, ndio? Warning, onyo, too much is harmful to your.
Onyo. Healthy.
Sasa unaona sasa wale hawasikii, mwisho wake akifikia miaka kama 40, 45, afya yake ni dhaifu, afya yake haiko sawa, labda angeenda hata miaka 70, unaona. Lakini sasa miaka 50 hapo kwisha, kwa sababu ya kuvuta sigara. Na pia katika hali ile inavutia mambo mengi, uraibu wa mambo mengi, bangi, hizi vileo vingine, takataka zote. Kwa sababu gani? Amekosa kuzingatia ile warning ambayo imeandikwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwetu sisi kama watu wa Mungu, watu ambao tunamcha Bwana, warning tunaambiwa Wagalatia 5 pale amesema sana matendo ambayo ni hatari, akayataja yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile unaambiwa kwamba hapo ukiingia hapo hauponi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kuni ya jehanamu.
Lakini sasa sisi wanadamu huwa anangojea aone kwa macho mwanzo ndio afanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanafunzi ambao walifanya mtihani juzi juzi. Kuna wakati mmoja alipokuwa darasani, mtihani unakuja, tumezembea mahali. Sasa tukishajaza, sasa tukishapeleka makaratasi ndio tunakuwa werevu. Ndio mwalimu alikuwa anasema you are clever after the exams are over. Yaani yale maswali tunayajua vizuri, yale majibu yake wakati mtihani umefanya nini? Lakini wakati tunakalia mtihani hazionani. Naona Sami anacheka pale. Si ndivyo? Wakati wa mtihani hazionani, lakini ukiisha ndo sasa usiposikia maonyo yakikukuta sasa ndio unakuwa mwerevu, laiti ningejua. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule tajiri wakati ule wa Lazaro maskini na tajiri, alikuwa mwerevu wakati yuko kule upande mwingine, akaambiwa sasa muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya tatu ya kurekebishwa ni kukemewa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wote mtumishi huwa ako na mamlaka hayo ya kukemea, lakini utapata hii sehemu ya kukemewa pia nayo inakuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachokemewa huwa ni kitu ambacho huyo mtu hiyo tabia, yaani amekuwa hardcore. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na shetani akiingia mtu ili akaweze kumtoka mtu mpaka akemewe, hawezi onywa pale, wala mtu afundishiki pale, kwa sababu amekwama pale ndani, amefanya makao. Sasa mpaka akemewe ndio akaweze kutoka. Kwa hiyo hii tabia ambayo imekuwa sugu kanisani, amina, kuna hiyo nafasi ya kukemewa.
Amina.
Mtumishi anaweza simama hapa na akakemea. Bwana Yesu asifiwe, ili ikaweze kutoka, kwa sababu imekwama pale mahali, imekita mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Last but not least ni hivi, njia hizi tatu zote zikiwa hazitafaulu kwa Mwokozi, hii njia ya kwanza tumesema ni mafundisho, kushauriwa. Hii ni ubadilike kwa haraka. Kama hutapona kwa hii njia ya pili kuonywa, uachane nayo, ubadilike. Ukivuka njia ya tatu ya kukemewa, na ukikemewa kama huwezi wacha ama huwezi badilika, basi wewe hata Yesu mwenyewe wewe haiwezekani. Amina.
Amina.
Hata aje Yesu mwenyewe hapo sasa haiwezekani. Hebu tuangalie Wafilipi 2:3 kwa haraka, nikimalizia hapo.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 3.
Ndio.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitamalizia na hili andiko kwamba msitende neno lolote kwa kujivuna. Na maanisha nini? Mimi labda ninacheza chombo hapa, ama labda pengine nina nafasi hapa ninatumika, lakini kama nitajipiga kifua na niseme ni mimi na ni mimi, bila mimi ibada haiwi, hapo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Bali mfanye yote mfanyayo katika utumishi kwa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekupatia hiyo nafasi, ufanye kwa unyenyekevu, kunyenyekea. Na kipengele cha mwisho kinasema mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko yeye. Sasa hili andiko wokovu wa leo tumeligeuza. Haya yote tumeyakengeusha. Cha kwanza, unapopata nafasi ya kuhudumu unajiona wewe ni superstar. Amina. Majivuno hiyo.
Amina.
Unajiona wataniambia nini? Mimi sasa hapo nikishika mimi ndimi actor. Amina.
Amina.
Sasa hiyo ikiwa unyenyekevu hauko, unakosa unyenyekevu. Na maandiko yanasema ya kwamba wanaojishusha
Inuliwa.
wanaojiinua watafanya nini?
Shushwa.
Umekosa unyenyekevu. Tumelikengeusha pia hilo, tunajigamba. Mwisho, mhesabu mwenzio kuwa bora kuliko wewe. Lakini hiyo nayo tumeikengeusha. Unajiona Helena ataniambia nini? Mwanzo aliokoka juzi. Vile alivyo. Yaani unajiona wewe uko sawa. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna kama mtu bure mbele za Mungu. Sote ni watu wa maana. Kwa sababu gani? Mungu alikuumba kwa mfano wake, unapendeza. Sasa unapomuona mwenzako kwamba hapendezi, umejiinua. Amina. Wale wa Mijikenda wanasema yaani wakusikia ni kusikia. Haambiwi sana, lakini hata ukakesha na kuongea. Wakijego ni wakijego, Alfred, wakijego ni wakijego, atoka mgiza tu panana ikaze. Andaboza mkono ile onekana hao. Tumbarikiwe.
Haleluya.